Bella, hiyo ndoa ya huyu haikuwa ya kwanza. Walikuwa kwa ndoa ingine akapata mtoto na huyo mbwana maisha yake ikaenda vibaya, akamtoroka. Na si mbwana peke yake, ni mbwana na mtoto. Sawa sawa.
Na wako wapi hao daktari, bwana na huyo mtoto?
Si wako nani? Wako aliwatoroka vile alikufanyia tu ndio walifanyia ule.
Ambia dadi akutafutie mama yako mwingine, sawa? Wewe hatujuani, sawa? Hata Kenyeka alikuwa bahati mbaya. Hata mzee mwenyewe alikuwa bahati mbaya. Wamekuja hapa juu ya njaa. Ni chakula Umeona maji?
Chukua ukule.
Na wewe kula.
Kula. Kula.
Kula. Kula huko uende na babako.
Kula chakula.
Kula.
Kula chakula. Unasikia umeshiba?
Kama si njaa.
Yo, what's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze, natashukuru sana. So mnakumbuka tuko kwa history ya Mr. Felix hapa. Mambo ilifanyika, mtoto wake akakataliwa. Ilikuwa tu mambo mingi, hizo zote mnajua, kama mko hapa mna watch, obvious unajua kenye ilikuwa inafanyika. So mazee, Felix alikuwa amenisuggestia na pia mimi nikamsuggestia tuite daktari hapa at least tujue venye kutaenda. Tuone daktari atasemaje kuhusu hii familia. Juu mnajua inaweza kuwa hapa tunapiga kesi hapa na kumbe mambo zimejificha, mambo mingi hapo na si hatujui. So imebidi niite daktari hapa ndio tujue kama kuna siri yoyote, tujue challenges gani tutaface huko mbele, ndio hata tukienda huko mbele tusiende na giza, tuende at least na mwangaza kidogo. Yeah, ndio mambo ikuwe fresh maze. So wacha tusikie daktari atasemaje, and then from hapo tutajua itakuwaje. So ukoaje Mr. Felix?
Ah, niko fiti bro. Eh.
Maisha iko poa?
Si mbaya, nashukuru. Eh.
Unasukuma tu.
Nasukuma na ng'ang'ana. Eh.
Daktari ukoaje daktari?
Niko salama.
Maisha inakupeleka aje?
Maisha ni mzuri Oscario. Na asante kwa kunipigia, nimefika na natumai mko salama na kijana ako salama. Mlinipa ripoti kidogo ila nilikuwa busy. Sawa sawa. Nikasema acha nijilete nikuje nisikize mwenyewe. Yes.
Sasa daktari, kuna huyu kijana hapa anaitwa Felix. Tuliamua mimi na yeye tuko wawili, though ni mimi nilimgusia kukuhusu wewe, kaambia juu anataka daktari nitamconnect na yeye, na akaniambia ndio, mi sina shida Oscario, mi bora nisaidike. Na unajua mambo ni mingi daktari, na unajua unasemanga before mtu ajisaidie, before mtu akuite umsaidie, lazima tujisaidie. Tumejaribu kujisaidia kidogo, kuna uchunguzi tumefanya, ukweli zingine zimejulikana na ikabidi tukuite. So Felix atakueleza reason alikuwa anataka ukuje hapa, atakuambia story yake, and then from hapo daktari, wewe ndio utajua kenye utamwambia.
Hiyo ni sawa kwa sababu hakuna shida yenye inaweza nishinda. Nitamusikiza na natumai atapata usaidizi leo ama atapata kujua kile anapaswa kujua. Yes. Yeah.
So Felix, ulikuwa umesema niite daktari, nikaorganize haraka haraka upesi, courtesy of you pia umeorganize pia kila kitu daktari ametaka ndo afike hapa, ukaorganize na ndio huyo amefika hapa. So unaweza eleza daktari story yako mwanzo venye kulienda na mali tumefika saa hii, ndo at least ajue mali anaanzia na mali atamalizia at least tena maybe I'm sure kuna maswali zingine utataka kuuliza baadaye. So daktari atakujibu hapa tujue itakuwaje, and then from hapo tuone venye itakuwa ama ikoaje bro.
Ah, sasa hapo sawa.
So unaweza ongea na daktari umweleze reason umemuita hapa, and then from hapo tujue itakuwaje.
Haina mambo. Ah, sawa daktari, habari ya leo.
Nzuri sana.
Ah, mimi nilikuwa nimetoka mahali kunaitwa South Africa. Nilikuwa na biashara yangu huko ya kuuza vitu za wanawake. Ilikuwa ni beauty shop. Sasa kwa kuwa na hii kitu inaitwa xenophobia.
Ndio nini?
Hiyo sasa ndio ile watu wa huko hawataki kufanya kazi na umetoka nchi ingine. Sasa wakaharibu biashara yangu, wakachoma vitu zangu, vitu zikaharibika mingi sana. Sasa nikiwa huko sikuwa najua bibi yangu ana ndoana na mtu mwingine, na hata nikashtuka nikakuja nikirudi huku nikapata hata ako na mimba. Sasa ndoa yangu iliharibika. Mama pia hataki kuona mtoto. Tulienda na mtoto wangu tukapata, tukashtuka ako na sherehe hata ako na baby shower. Sasa hapo ndio maisha yangu imefika mpaka saa hii. Sasa ningetaka unisaidie nijue venye nitasonga mbele. Juu hii mambo ni ya kutatiza sana.
Oscario, nimesikiza mzee.
Ndio daktari.
Japokuwa hajaeleza vizuri, nimemsikiza na Shida haswa naona ako nayo ni kugeukiwa na bibi, na hiyo akiwa tayari utamuuliza. Mimi siwezi jipea kazi, unajua yeye ndo ananipa kazi.
Unajua I think akili yake imejaa sana sababu unajua after ametoka huko South Africa, so unajua ulikuwa umebeba mtoto wako mkienda kwa ile sherehe, si ndio?
Kweli.
Alafu after hapo na mtoto wako nini ilifanyika kwa hiyo sherehe?
Kwa hiyo sherehe tuliaibishwa sana. Kwanza marafiki, mwadada wake nimewasaidia. Mpaka mahali wamefika ni mimi. Hata nilifika mahali hata nikagongwa na keki kwa uso. Madhara ilikuwa mingi sana mpaka mtoto wake alimpiga mpaka na hiyo keki.
Kweli kweli. Na pia daktari, unaona sasa baadaye unajua bibi ya huyu jamaa aliyekuwa bibi yake alinini alikuwa amepeleka mtoto ushago kuenda tukapata baby shower inafanyika, and then baadaye tena tunapata yeye kumbe ako na mimba. Alafu huyo mama sasa ule mtoto wa huyu jamaa anaitwa Felix hataki huyo mtoto kabisa. So mambo ni mingi daktari. Na unajua kuna watu wanajua kujieleza, wengine inakuwa ngumu kidogo. So lazima wasaidike. So I think hiyo ndio story ya huyu Mr. Felix daktari. Ndio.
Sasa unajua pia umesema ukweli, na ningeomba niambie nimsaidie kwa njia ipi. Tumekuja kuangalia tuanze wapi na tuelekee hapa. Hata wewe mwenyewe unaweza niambia vile kijana nataka, tafadhali. Yes.
Like ungependa leo daktari akueleze nini kuhusu familia yako, and then yeah, kuna kitu ingine, kuna vitu ungependa kujua. Juu uliniambia maswali ni mingi hata hatuwezi maliza, lakini tunataka uulize swali one by one, daktari atazijibu one by one. Yeah.
Kwanza ningetaka kujua mambo na biashara. Watu wengine walisharudi wako sawa, biashara zinaendelea. Alafu tena vitu ni mingi. Tena kwa ile sherehe hiyo madharau, tena bibi aliolewa na mtu mwingine
Na akakataa mtoto.
na akakataa. So vitu ni mingi, lakini ningetaka tu anieleze kwanza.
So kuhusu kwa hiyo biashara, ulikuwa umeniambia biashara za watu zisharudi form, sahii watu wanakula vizuri, biashara imerudi kabisa, maearnings ziko sawa, biashara ziko stable, lakini yako imekuwa challenge kurudi.
Imekuwa ni challenge. Juu nilipoteza kila kitu na pesa nilikuwa natumia huku mingi sana. So kurudi imekuwa ni shida.
Lakini wenye mlikuwa mnafanya nao mabiashara zao zimerudi.
Zao zimerudi, ziko poa.
Na kuna Wakenya wengi biashara zao zimerudi, lakini yako imekwama.
Yangu imekwama.
Daktari, unaweza sema nini kuhusu hiyo?
Hiyo ni biashara, si biashara haswa kufunga, ni maisha yake imefungwa. Maisha yake imefungwa na inapaswa ifunguliwe, ndipo akirudi huko nje aweze biashara iweze kunawiri. Sawa sawa. Kuna vitu mbili, moja anapaswa afanye ndipo biashara irudi. Yes.
Na ukisema hii biashara imefungwa daktari, unamaanisha imefungwa na mkono ya mtu ama ni mkono ya mtu imehusika kwa biashara zao Mr. Felix kufungiwa?
Ndiyo, kwa sababu hakuna mtu mwingine anayeweza funga biashara ya mtu. Huyo ni alifunga kwa njia ya kishetani. Kuna watu wanaekanga dawa mahali alafu wanafunga biashara yako. Sawa sawa. Yes, inafanyika na inafanyika hata hapa nyumbani. Inafanyika kwa watu wengi. Mtu amefungua biashara, baada ya wiki kadhaa biashara inawiri, unapata amefunga. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ni kitu inaweza tengenezwa dakika moja. Yes.
Na utamtengenezea?
Yes. Yes.
Kuna swali lingine juu daktari anasema biashara imefungwa, imehusishwa na mkono ya mtu, lakini unajua pia I'm sure kuna maswali zingine ungependa kuuliza daktari ama zimeisha?
Niko na maswali kadhaa. Kwanza ningeweza kutaka kujua nani huwa amefunga hiyo biashara? Nani ana ubaya gani na mimi?
Umemkosea wapi?
Nimemkosea wapi? Kwanza akiniambia hiyo kwanza, nataka kujua sana huyo ni nani ana ubaya na mimi.
Ushakosea mtu kweli?
Sio mimi sijaikosea mtu. Hata kama nimewahi, najua mtu ajijuagi pia. Lakini madharau nini hapana.
Mali ya mtu utachukua au unakula mali yako halali?
Yangu ni halali. Nimetafuta na jasho yangu.
Sawa daktari, umesikia swali yake?
Nimesikia, ila nataka kumwambia hiyo sitamwambia kwa sasa. Hiyo sitamwambia kwa sasa.
Kwa sababu lazima niifungue kwanza, alafu niikinge, ndipo nimwambie ni nani ameifunga. Kwa hivyo hiyo sitaifanya kwa sasa, tafadhali uniruhusu. Yes.
Sawa, haina shida. Tafaru daktari anasema. Ingine ningetaka kujua mbona Bella alifanya kitendo kama hiyo.
Kukata mtoto wake.
Kukata mtoto wake. Kutoka kwa ndoa ile tulikuwa nayo. Unajua ndoa ni through thick and thin, na alivao tukiwa naye kanisani. So hiyo vow
Ilivunjwa.
alivunjwa. So ningetaka kujua mbona alifanya hivyo.
Huyo Bella akwa hiyo ndoa ya huyu haikuwa ya kwanza, alikuwa na ndoa ingine na alifanya kwa hiyo ndoa vile alifanyia kijana.
Ndio daktari. Unamaanishaje kusema haikuwa ndoa, ati ndoa ya Bella na Felix haikuwa?
Haikuwa ndoa yake ya kwanza.
Haikuwa ndoa ya Bella ya kwanza.
Alipata mtoto, alikuwa kwa ndoa ingine akapata mtoto na huyo mbwana maisha yake ikaenda vibaya, akamtoroka.
Daktari. Uko hakika na hiyo mambo unaniambia? Unajua hata mimi nimeweza kushtuka sasa.
So unamaanisha Bella nani Felix kwa Bella nani Felix kwa bwana ya Bella wa kwanza. Bella alikuwa ameolewa na bwana mwingine before apatane na Felix.
Hiyo ni ukweli. Alikuwa na bwana mwingine na si bwana peke yake, ni bwana na mtoto. Sawa sawa.
Na wako wapi hao daktari, bwana na huyo mtoto?
Si wako nani? Wako. Wako aliwatoroka vile alikufanyia tu ndio walifanyia ule. Sawa sawa. Hivyo ndo alifanya. Alikaa pale akaona mambo yaende mzuri, akawatoroka ule bwana, akajaribu kumtafuta hakumpata hadi wa leo hii.
Kwa hivyo Bella alikuwa ameolewa akaacha huyo bwana na mtoto huko, ndo akakuja kuolewa na Felix. Tena akaacha Felix na mtoto akaenda kuolewa na ule jamaa anaitwa Ben.
Hapo mengonga ndipo. Hapo mengonga ndipo ndio alikuwa na huyu bwana wa kwanza. Sawa sawa na mtoto.
Hata mimi nimeanza kushtuka Oscar. Sasa ni mambo gani nasikia tena?
Nataka unisikize vizuri nikuelezee. Alikuwa na bwana na mtoto. Bwana maisha yakaanza kwenda vibaya,
Vibaya.
akatafuta kijana. Kijana
Venye tu ya Felix ilianza kwenda vibaya.
vile ya Felix ilianza kwenda vibaya, akaruka Felix. Akaendea mwingine. Kwa hivyo inamaanisha kila ndoa anaenda anapata mtoto, anakaakaa, maisha ikienda vibaya anatoroka.
Anaenda anashika mimba kwa bwana mwingine mpya.
Anaenda anashika mimba kwa bwana mwingine. Yes. Hiyo ndo ni kama tabia yake. Na nikiangalia, acha nianze kwa bwana wa kwanza.
Ndio daktari.
Huyu bwana wa kwanza alikuwa mtu mwenye pesa. Sawa sawa. Na kuna jambo ilifanyika hapo, hiyo pesa
Kaisha.
sawa sawa. Na hilo jambo lenye ilifanyika hapo kwa kwanza, unanisikiza?
Ndio daktari.
Ndio hii jambo imefanya biashara ya huyu kijana isirudi iwe sawa. Umenisikia? Hiyo ndo ni jambo inaangusha huyu pia.
Kwa hivyo hata ule bwana wa kwanza wa Bella kufilisika ni mkono ya mtu ilihusika.
Ndio. Ndio.
Na sasa daktari, before Felix aongee, juu naona nikaa Felix una swali anataka kuuliza. Mbona mkono ya mtu ihusike na unaharibia mtu pesa, na akiwa na pesa inamaanisha maisha yenyu iko sawa. Mbona mfilisishe na akiwa na pesa maisha itakuwa sawa?
Unajua watu waliumbwa vitofauti.
Ndio daktari. Kweli kweli.
Sawa sawa.
Ndio.
Hata si kila mtu Oscario unapatana naye ni mzuri. Wengine ukiwa naye watakuonea wivu, wengine watakula kula, waseme nimechoka na huyu,
Nimechoka na Oscario ama nimechoka na Felix.
nimechoka na Oscario, nimechoka na Felix, wacha niruke kwingine, wacha niruke kwingine, kwa sababu mtu huchoka.
Wacha nirudi kwingine. Ndio.
Sawa sawa, inakubalika. Lakini kama umechoka usimfilisishe mtu, usimwharibie maisha yako, ndio maisha yake ndio yako iwe sawa sawa.
Iwe sawa.
Sasa hawa watu wlisuku huyu sitamuita watu, nitamuita Bella. Bella anasukumwa na utajiri na mali. Sawa sawa, umenisikiza?
Nakusikiza daktari.
Sasa hii ya kwanza vile iliisha, Kuna kitu ilifanyika hapa, huyo jamaa akaisha kabisa. Kunja kwa Felix, biashara yake imeanza, akaona amepata mtu mwingine. Kuna kitu pia ilifanyika kwa hii ya Felix, ndipo Felix asiweze kusimama tena, asiweze kusimama tena, ndipo asipiganie mtoto wake na mali yake ambaye aliachia huyu msichana.
Tena. Sana.
Umenielewa?
Nimekuelewa daktari.
Kwa hivyo huyu ni msichana anaenda kirukaruka kwa ndoa, sawa sawa.
Kondoa. Mm.
Sababu si moja na sababu ni mengi, na hiyo mengi tutajua huko mbele tafadhali.
Kumbe.
Yes.
Mm. Na sasa hata hii kukata mtoto, juu najua mababa wengi huku nje wanaruka watoto. Wengi sana. Wengi, wengine hata mi najua wameruka watoto kwa sababu moja ama nyingine. Lakini mama daktari, mama alizaa mtoto, alikuwa kwenye leba na mtoto. Hata kama anachukia bwana, na hata si mzuri kuchukia bwana, lakini tuseme hata kama unachukia bwana, mbona uchukia hadi mtoto?
Wacha nianze hivi. Oscario, watu waliumbwa tofauti, lakini hata kwa dunia sasa hivi mtu anayependa mtoto, na hata wewe nikitumia example na wewe, mzazi wako mwenye anakupenda ni mama, na ukiona mama amekataa mtoto wake, hiyo ni jambo la kushangaza sana.
Mm. Kushangaza. Mm.
Sitamlaumu msichana yule, ile naweza kuambia kuna mengi na kuna watu wako hapo katikati ambao wanaosababisha hii mambo iendelee.
Iendelee.
Na ningeomba sawa sawa, kwa sababu mimi ni mtu anaenda kanisa na nampenda Mungu, sawa sawa Oscario.
Ndio. Ndio kweli daktari, hiyo tunajua.
Ningeomba kijana amweke mtoto wake na yeye kanisani, waombe na wajishikilie, kwa sababu mengi mambo yanakunja, sawa sawa, mengi mambo yanakunja, na asiwe na shaka.
Mm. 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 Mm.
Pia mimi niko naye na tutafanya kazi pamoja.
Mm. Mm.
Yes.
Na Felix, sijui kuna swali yoyote zingine juu ulisema ni kadhaa, so mi sitakufunga hata kama itachukua hadi kesho, mi nataka uongee na usikike. Kuna swali ingine?
Ningetaka kujua daktari aniambiaje.
Mm.
Kwanza huyu jamaa anaitwa Ben huyu.
Mm.
Nimesikia walikuwa na uhusiano na Bella kutoka kwa high school.
Hai. Eh.
Na sikuwa najua. Ningetaka niulize kama hiyo ni ukweli. Na huyu jamaa ni pesa yangu ilifanya afike mahali yako. Ningetaka kujua tu.
Mm.
Okay, wanajuana na msichana huyo kijana umesema, kwa sababu namuona yeye ndio ni mwenye mimba.
Mm.
Wanajuana na msichana kwa wakati muda mrefu, na sitasema kwamba pesa yako ndio ilifanya awe tajiri, nitasema ilichangia.
Mm.
Umenishika?
Ndio daktari.
Ilichangia.
Mm.
Na makosa yako Felix, wewe uko na roho mzuri, sawa sawa. Hiyo roho yako mzuri ndio inafanya unyanyaswe. Unasaidia watu na watu wanakuonea mabaya. Si kila mtu unasaidia anakutakia mazuri, sawa sawa. Sasa huyo jamaa ndio ni mwenye pesa zake nikiangalia, sawa sawa. Ila mama alikunja na pia zako, sijui ni zile zake ama pesa zako, ndivyo wanaishi pamoja. Na singependa Oscario kusema hii, lakini hii tulianza kwa mwana wa kwanza, mwana wa pili, hii kitu itaenda
Mm.
ikijirundia,
Mm.
sababu nakuambia huko mbele.
Kweli daktari, si wewe hatuwezi kufunza kazi, so ukitaka kutuambia utatuambia.
Yes, yes.
So umeridhika ama kuna ingine?
Ningetaka kujua kama hii tabia ya kina Bella imetoka kutoka kwa mama yao, madada zao.
Mm. Mm.
Ningetaka tu kujua hiyo tabia imetoka wapi.
Hiyo pattern hiyo.
Hiyo pattern.
Mm. Ndio daktari.
Wacha nikuambie Oscario na Felix, unajua hata naanza kucheka kwa sababu kijana ameuliza swali mzuri.
Ndio daktari.
Tabia iko kwa ile familia, na ile familia ya Bella Iko na jambo. Oscario, unanisikiza?
Nakusikiza.
Iko na jambo ambayo sitaki kuingia ndani. Nataka kwanza niwaachie muda mchunguze nyinyi kivyenyu. Sawa sawa.
Ndio, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Lakini naweza kuambia unaweza jichunga. Hata Mungu amekusaidia uko uhai. Hata hiyo kuenda ni South Africa ilikusaidia.
Angekuwa Kenya labda
angekuwa anafanya biashara njuna, angekuwa anafanya biashara Kenya ingekuwa mambo ingine. Sawa sawa. Zinaweza achia hapo. Kwa sababu vile nimekwambia fanya uchunguzi yako. Na kile nimesema hiki kidogo kidogo juu juu utapata ni ukweli.
Ni kweli.
Utapata ni ukweli. Sawa sawa. Kuna jambo kwa ile familia ya yule msichana. Sawa sawa. Kuna jambo linafanyika na linaendelea kufanyika hadi lisimamishwe. Yes.
Kuna ingine baba?
Ningetaka kuuliza pia. Na hao marafiki juu walikuwa wengi. Sijui kama uliona ile baby shower venye wali.
Tuliona wenye ulikuwa unasema umewasaidia, pia sister ya Bella mwenye anaitwa Lilian alisema umewasaidia. Ule mwingine Sally alisema umewasaidia. Bella alisema pia umewasaidia. So si ni kitu wali admit. Ya ndio.
So pia hao mbona ikafika mahali wakanifanya pia hiyo madharau. Na pia nilikuwa nimewasaidia hivyo.
Oscario.
Ndio daktari.
Niko na swali ya kijana mmoja. Marafiki ni wako ama ni wa mama?
Wamechanganyika wote, wangu na wamama bado.
Hao wasichana. Wengi wote daktari, 99.99% yao marafiki alikuwa anasaidia Mr. Felix ni wanawake na ni marafiki wa wale wasichana. So ndio Felix akuwe marafiki na wale wasichana ilikuwa through Bella. So ndio akakuwa marafiki na Felix.
Na hiyo ndio ni makosa Felix alifanya.
Ilikuwa makosa
kufanya marafiki wa bibi yake wa rafiki
yake.
Kwa sababu huwezi jua muda wamejuana. Na hao marafiki walijua mbele alikuwa ameolewa baadaye. Hiyo ndio swali unafaa ujiulize.
Na pia juu Felix kuna kitu alikuwa ananiambia daktari, aniambia after ameoana na Bella alitupa wale marafiki wake alikuwa na wao, so akakuwa tu marafiki wake ni wa jinsia ya kike na wale marafiki zake wanaume wote wenye alikuwa nao, wenye walikuwa na wao kutoka utotoni. Sijui nani ali-influence, sijui ni bibi ama ni nini, akatupana na marafiki wake wote. So marafiki wake ikakuwa ni wale marafiki wa Bella.
Oscario, wanawake wa siku hizi ni mashetani, wacha niweke hivyo. Wengine
Wengine si wote.
Si wote, wengine. Utaingia kwa ndoa, umeingia vizuri, uko na marafiki zako. Lakini sasa nyumba inakuwa ya marafiki za bibi yako. Sasa wewe unakuwa kama
mfungwa.
Rafiki akihitaji usaidizi bwana anapingiwa. Huyu na huyu kuna kitu inatendeka na nini, mgonjwa, huyu ni mgonjwa, tuma hii. Tuma hii. Unapata sasa kijana, wale marafiki walikuwa nao wote wamepotea ama wamekosana, si ndio?
Wamepotea.
Na zinafanyika na si kesi ya kwanza kusikia. Sasa hii kusaidia hawa wengine wajasaidiwa na wewe peke yako. Wale watu wanajuana. Sawa sawa. Walisaidiwa kwingine, wakamaliza kwingine, wakakuja kwako. Sawa sawa. Au si marafiki zako. Au ni watu walikuwa wanataka kukula pesa Kukula pesa yako.
Pesa yako.
Na wewe na hiyo roho mzuri. Sitasema hata ni roho mzuri Oscario. Itabidi nikae na kijana siku moja niangalie kama amefungwa macho. Kwa sababu hiyo haiwezekani kusaidia kila rafiki wa bibi. Hiyo kulikuwa na kitu inaendelea hapo. Yes.
Sawa daktari, tunashukuru. I think siko sawa sasa, umejua.
Mimi niko sawa. Nimeshukuru vitu nimesikia. Lakini vitu za kushangaza pia.
Sawa daktari, sasa sijui kama kuna jambo lingine, tataka pia tuache nafasi. Kuna masimu nitapiga piga tuendelee na hiyo uchunguzi. Sasa kama kuna neno lingine unaweza taka kusema.
Jambo ni ukiwa na shida usiongope ama usikuwe na baridi ya kuniita Felix, sawa sawa. Mimi nitakusaidia. Na mimi ni mtu wa Mungu na nimekuambia wewe shika Shika kanisa.
Kanisa.
Sawa sawa. Na nitakuombea na mambo yako itakuwa sawa.
Sawa.
Itakuwa sawa. Tutasafiri safari pamoja na mambo yako itakuwa sawa.
Itakuwa
Itakuwa sawa. Yes.
Tuachie hapo Oscario. Niko na safari mahali tafadhali. Yes.
Sawa, ni sawa mazee. Daktari, tunashukuru umefika. Wacha tuendelee na uchunguzi. Tujisaidie ndio ukuje utusaidie sasa.
Kabisa, hiyo ninapaswa. Unajua unasaidia mtu amejisaidia. Kama amefika hapa, amefika mwisho, unaengelelea hapo. Na polisi hawezi kila kazi. Sawa sawa.
Watu ni wengi.
Watu ni wengi. Si lazima uende polisi. Sawa sawa Felix. Unaweza kuja kwangu tu. Haya, thank you.
Sawa daktari, tunashukuru sana na Mungu akubariki.
Haya, thank you, thank you.